Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Lakini nikija kwenye swala la pili, naomba kuna jambo ambalo linasikitisha. Kuna kikundi cha watu ambacho kimejitokeza katika mitandao ya kijamii, wamechukua picha yangu wanasambaza kwenye mitandao kwamba nimefariki. Jamani, mimi sijafariki. Mimi nipo na ndio huyu hapa anayeongea na nyinyi, mwanaharakati huru, bado niko salama na afya njema kabisa. Lakini ni taarifa ambazo zimeleta taharuki kubwa kwa ndugu zangu vijijini na mijini, wanapiga simu rafiki zangu, kwa sababu bwana vipi bwana, mbona huku mitandaoni tunaambiwa bwana umeshakata? Bwana mimi sijakata bwana, mimi nipo na ni buheri wa afya kabisa. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kunilinda na anaendelea kupumua. Afya yangu kama unavyoona nina kilo karibu 85. Sasa mimi nipo bwana, mimi ni mzima. Lakini kikundi hicho nafikiri ni wale tu watu ambao wanajua kazi hii, kazi yangu pia ni kazi ya tarishi. Wakati mwingine unaona kama hivi nazungumzia kuhusu rais kuongezewa muda. Yaani ninajaribu kuichambua kauli ya mheshimiwa mbunge, lakini kumbe kuna watu wengine hawapendi pia. Sasa wananiwekea chuki ambazo kisa tu unamtetea rais, unamsemea rais, mafanikio yake. Yaani watu wanapenda kuona umsemee rais kwa mabaya tu, yani huwezi kusema kwa mazuri. Kwa hiyo nina shida hiyo. Sasa unakuta watu wengine wanachukua picha yangu wanapeleka mitandaoni, wanasema jamaa amekufa. Mimi sijafa, nipo. Nitakufa, kila binadamu atakufa, lakini kuua binadamu mwenzako sababu unamchukia sio jambo jema. Kuna watu wanajiita freedom fighter. Najua hao ni vijana ambao wako upande wa pili pale Ufipa, Kinondoni pale, lakini wanashirikiana na baadhi ya watu wengine wako humu kwenye chama ile ambalo linatawala, ambao pia hawapendi hizi harakati zetu za kumsemea mzee au Mheshimiwa Rais kwa mafanikio yake haya. Lakini ni taarifa ambayo sio ya kweli. Mimi ni mzima, na niwaombe tu radhi wale ambao wamepata usumbufu, rafiki zangu, ndugu na jamaa, kwamba mimi nipo na naendelea vizuri na kazi zangu. Maradhi mengine kama yanakuwepo ni ya kawaida tuliyozoea. Umeelewa bana? Kwa hiyo mimi nipo tu na afya yangu njema kabisa. Ni watoe hofu tu ndugu na jamaa kwamba mimi ni mzima, na hayo wanaosambaza mitandaoni ni mambo ya kawaida tu. Kwa sababu kila nikiamka asubuhi, karibu sasa nakwenda wiki ya pili, nakutana na picha natumiwa kwamba RP Musiba, mara Musiba amekufa, mara Musiba sio ana hiki. Lakini hayo ni mambo ya kawaida katika maisha ya binadamu, mambo ya kawaida. Nashukuruni sana na Mungu awabariki sana.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.